Bana, blessings za nguvu kwa wanangu wote ambao mnaifuatilia Datakubwa, chimbo la burudani siku zote Tanzania. It is what it is. Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia itakuja alama ya kengele hapo chini, utaibonyeza, utakuwa umetisha tena umetisha kina manoma. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao mnapata zile taarifa motomoto kabisa ambazo zina trendi Tanzania, nje mipaka ya Tanzania kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo nikuombe kwa moyo mkunjufu basi uweze kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha tena umetisha sana sana. By the way, nikupe story ambayo imetrendi kuhusiana na Dangote, Osama Mondi, Chibu Bin Laden, CEO WCB Wasafi, Nasibu Abdul Juma aka babake na Nasibu JR, Prince Nillan pamoja na Tiffah, lakini pia na Dylan. Of course leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya Dylan, mtoto ambaye amezaa na mwanamitindo kutokea hapa hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Hamisa Mobetto. Of course ni moja kati ya couple ambayo watu wengi waliitamani sana kwamba Mondi angetoka na Hamisa. By the way wangeweza kutisha kina manoma. Of course hata mimi mwenyewe nilikuwa ni moja kati ya shabiki ambaye nilikuwa naipenda sana ile couple kwa sababu design fulani hivi wanaendana. Hebu niandikie kwenye comment hapo, Hamisa pamoja na Mondi wanaendana ama hawaendani? Utakuwa umetisha kina manoma. By the way, tuende kwenye point ambayo niko nayo ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Diamond kwa siku ya leo. Ameweza kubalance, ameweza kushare ama ameweza kuonyesha upendo. Of course kuna zile posti ambazo zilipostiwa wiki iliyopita na Mama Dangote, ambapo aliposti picha ya Nasib JR, mtoto wa Mondi ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia ni story ambazo zile trend by the way kusema kwamba Mama Dangote anakuwa anapenda sana upande mmoja, anampenda sana Tiffah, lakini pia anampenda Nasib JR, lakini Dylan pamoja na Nillan basi hawapendi. Of course watu wengi wanahisi kama kuna ubaguzi ambao unaendelea kupitia ile interview ambayo ilishafanyika pale Wasafi pamoja na Mondi. Aliulizwa swala hilo, kwa nini amekuwa anawajali ama amekuwa anawapenda sana Tiffah pamoja na Nasibu. Of course alifunguka mwenyewe na kusema kwamba ni watoto ambao wamezaliwa yeye yupo nao, of course unaona. So Nillan of course alizaliwa lakini pia alikuwa kule South Africa pamoja na mama yake. So ni moja kati ya mtoto ambaye hakupata nafasi ya kuweza kukaa na baba yake kwa muda mrefu by the way, kama ilivyokuwa kwa upande wa Tiffah, lakini pia kwa upande wa Nasibu. Nasibu amezaliwa siku kama ya baba yake, umeona, ameweza kuzaliwa mwezi ule ule wa 10 ambao amezaliwa Mondi Osama Chibu Bin Laden. So ni moja kati ya kitu ambacho kinampa nguvu Diamond kuweza kuwapenda watoto wake. Of course ukiona ukaribu ambao anaonyesha kwa Tiffah, lakini pia ukaribu ambao amekuwa akiuonyesha kwa Nasib JR ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa, tena ni kikubwa kwelikweli. Of course sasa turejee kwenye pointi ambayo niko nayo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea leo. Pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Dylan akaandika kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, umeona. Akaendelea kusema kwamba ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Akaweka alama za dash dash alafu hashtag karibu, akaandika by Mbosso featuring Diamond Platnumz, track namba 6 kwenye albamu ya Mbosso Khan Moshedede. Albamu hiyo itakwenda kudropishwa mwezi wa 3. Of course imeshakamilika kwa 100%. Inasubiriwa tu iweze kudondoshwa siku hiyo ya mwezi wa 3, lakini pia tarehe bado haijajulikana. Lakini pia walitujuza kwamba siku ya mwezi wa 3 ndio siku ambapo albamu ya Mbosso Khan Moshedede itakwenda kudondoka. Inaitwa Definition of Love, na hayo maneno ambayo Diamond ameandika yanapatikana katika nyimbo ambayo ameshirikishwa na Mbosso kwenye albamu hiyo ya Definition of Love. Track namba 6, ngoma inaitwa Karibu. Ni maneno fulani hivyo ambayo ni amazing by the way. Ameandika kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Jinsi gani hayo maneno ambayo ameandika yameenda kwa upande kabisa wa Dylan. Of course Dylan amekuwa ni moja kati ya watoto ambao wanatakiwa sana kwenye Instagram kwamba hapendwi, umeona, kwamba anatengwa kama vile sio damu ya Mondi. Lakini pia Mondi amekuwa akionyesha upendo, amesema kwamba mimi sibagui cause zile ni damu zangu, umeona. So kupitia ukurasa wa Instagram alishawahi kumposti pia Dylan akiwa kwenye kabati la babake mzazi la tuzo. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kiliibua maswali mengi. Kama unakumbuka, kuna kile kipindi ambacho Zari alitoka South Africa, alifunga safari, alikuja Tanzania pamoja na watoto wake, ambapo Tiffah pamoja na Prince Nillan of course walikaa pale Mbezi Beach kwa muda mrefu, walispendi na babake, walitembelea assets mbalimbali za babake, lakini pia walitembelea kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga kipindi kile, kama unakumbuka. By the way, of course moja kati ya kitu ambacho kilitisha story ambayo ilikuwa ni hot sana hapa Tanzania, lakini pia ilivyo hivyo ilifanyika pia kwa Tanasha Donna Oketch ambapo alikuja na CJR, alikuja naye Bongo, and of course naye pia alikaa kama alivyokaa Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Prince Nillan na Tiffah Dangote. And of course ndo hivyo hivyo ambavyo Naseeb Jr aliweza kustay hapa nchini Tanzania, lakini pia ikawa hivyo hivyo kwa Dylan ambapo yeye alikwenda na mama yake Hamisa Mobetto, akakaa kwa baba yake. And of course ndo ile picha ambayo Mondi aliposti Dylan akiwa kwenye kabati la tuzo. So ni moja kati ya kitu ambacho kilionyesha Diamond ana balance, of course ana balance, anaonyesha kwamba anampenda fulani kwa asilimia fulani, japo watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba Tiffah pamoja na Naseeb ndo watu ambao wanapewa nafasi kubwa kwa Mondi. And of course Mondi alilifafanua hilo ndani ya The Switch. So ni moja kati ya kitu ambacho kiliibua maswali mengi sana kwenye mtandao huo wa Instagram. By the way, nikujuze tu ya kwamba Mondi atakwenda kukiwasha kwenye ngoma hiyo ya Definition of Love, ngoma inaitwa Karibu, track namba 6 kwenye album hiyo ya Mbosso. And of course moja kati ya wasanii pia ambao wamekuwa wanafanya vizuri zaidi, ukitazama ile Fawe ambayo ameshirikishwa kwenye EP extended playlist ya kwake mtu mzima, namzungumzia Mr Love Bites Lava Lava, Kung Fu Master Shivo. Of course moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri kwenye kipindi hiki cha Valentine, msimu wa Malavi David, moja kati ya album ambayo imeuza, Promise EP ni moja kati ya EP ambayo imeuza, ni EP ambayo imefanya vizuri kwenye soko la muziki, especially ile ngoma ya Fawe ambayo amemshirikisha Mondi. Utaona ni jinsi gani ambavyo Mondi anakuwa anatisha katika ngoma hizi ambazo ni za mapenzi, by the way, ngoma ambazo zinakaa ujumbe fulani hivi ambacho ukimwimbia mpenzi wako design fulani hivi hawezi kukuacha. Hebu kaisikilize hiyo Far Away afu utaniambia, alafu then uje ulinganishe na hii ambayo itakayokuja kutoka kwenye albamu ya Mbosso, na itakuwa ni albamu ya kwanza kabisa ya Mbosso Khan Mushedede kuweza kutoka na kuweza kuachiwa akiwa ndani ya WCB. Of course hajawahi kuwa na album kabisa, so hii huenda ikawa ndio ile albamu yake ya kwanza ambayo watu wengi walikuwa wameisubiria kwa muda mrefu. Itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa kwa Mbosso Khan Mushedede. Of course tuendelee kustay, kuendelea kusubiri ni kipi ambacho kita happen katika ngoma hiyo ya Karibu. Ni moja kati ya ngoma ambayo amemuimbia Dylan, ni mtoto wake ambaye anakuwa anatakiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, jinsi gani ambavyo mashairi yamebamba. Hebu tuyarudie tena: dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Akaeka pale hashtag karibu by Mbosso Khan featuring Diamond Platnumz Simba kutokea pale Usafini mwenyewe. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, tuendelee kustay, kuendelea kuisubiria. Lakini pia comment zilikuwa ni mingi kina manoma, ina comment zaidi ya 3433 katika mtandao wake wa Instagram. Umetisha kina manoma mwanangu ambao unaifuatilia Data Kubwa Online, chimbo la burudani Tanzania. Make sure unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele popote pale ulipo, niambie ni kipi kina happen, kina benki tani kwako, utakuwa umetisha kinoma noma.